Tuelekee kaunti namba 39 sasa ambapo gavana wa Bungoma Ken Lusaka ametaka idara ya ununuzi kuhakikisha kuwa zabuni zilizotengewa walemavu zimefanikishwa kwa mujibu wa sheria. Akizungumza katika chuo kikuu cha Kibabii wakati wa kongamano la maandalizi ya siku ya walemavu duniani, Lusaka amesema kwamba lazima maslahi ya watu wenye ulemavu yapewe kipaumbele na hivyo kuhimiza idara ya ununuzi wa kaunti kuwajibika. Mwakilishi wa shirika la watu wenye ulemavu nchini Isaac na Manyonge amewataka walemavu kujisajili na muungano huo ili wapate huduma za serikali bila malipo ikiwemo bima ya afya ya SHA.
Continuously offered positions for industrial.
This is an opportunity for the communities, organizations and governments to raise awareness, promote inclusion and take action to improve the lives of people with disabilities. Bungoma County is honored to host this national event, and we are proud to have this great Kibabii University that has partnered with the State Department to actualize this town hall event.
What's happening is that persons with disabilities who are not registering, who are not registered, are missing up to register on SHA. Because when they reach there, they stop. So my appeal is that if we can make it free, make it easier, make it faster for persons with disabilities.
Turejee hapa kaunti namba 47 ambapo kampuni ya Safaricom inaendelea na msafara wa Sambaza Furaha.